Sawa, ni sana mtu anayeniambia ukunywa kidogo lakini usilewe, na mwingine akaona hiyo sio lugha nzuri, akahamia kwenye ya Biblia, kuanzia sasa usinywe tu maji, utumie na mvinyo kwa ajili ya tumbo lako. Na mimi namuuliza kwa ajili ya tumbo lake nani? Ni Timotheo. Eh. Wewe ni Timotheo? Unajua ugonjwa wa tumbo la Timotheo? Wamekusimulia? Hata kabla tu sijaenda kwenye hilo neno inayotajwa pale mvinyo, maana nayo ni tafsiri tu. Kwa nini hawakuweka neno divai, wanatumia neno mvinyo? Kwa nini? Kwa sababu neno hilo hilo ambalo linatumika kwenye harusi ya Kana Galilaya ambayo Yesu alibadilisha maji kuwa divai. Kwa nini watafsiri huku na huku watafsiri huku? Lakini hata kama uendi kwenye hilo neno, wewe unaposema hata Timotheo aliambiwa kwa matatizo ya tumbo lake, mimi nikuulize wewe, unajua tatizo la tumbo la Timotheo? Kuna matumbo ya kuhara, kuna tumbo yenye vichomi.